Karibu katika mtaa wa Kondele, mtaa ambayo licha ya kuwa na shughuli nyingi ni maarufu sana katika rubaa za kitaifa na hata ya kimataifa. Sababu yenyewe ikiwa ni hili ghasia na vurumai ambayo hutanda kabla na hata baada ya uchaguzi. Kondele ikiwa sasa ndicho kitovu cha fujo mjini Kisumu. Jina Kondele lilianzishwa baada ya mzee huyu marehemu John Ondele, wakili na mwanasiasa shupavu ambaye alifariki mwaka 1961. Tulikutana na baadhi ya familia yake waliobaki ambao wanaishi katika boma lake katika mtaa huo.
Wakati wazungu washaenda, aliishi hapo sasa peke yake, akaagiza marafiki zake wakaishi hapo muda mrefu kidogo. Ndio nafikiri wenye walikuwa hapo walijiitia Kondele, kwa maana wakija Ondele ndio alijulikana hapo, wenye walileta hawakuwa wamejulikana.
Kulingana na familia yake, mzee marehemu Ondele alikuwa mkarimu na mcha Mungu, kinyume na matukio yanayotokea katika mtaa huu.
Wanarudisha jina yetu chini tena, wanafanya sisi kama mji ya Kondele watoto kutoka kwa hiyo boma. Mtu akisikia jina yako ati unatoka Kondele anaanza kuogopa wewe, kufikiria maybe mnaweza kuwa na tabia ile ya watu wenye wanaishi karibu na nyinyi.
Fujo za kila mara katika eneo hilo huibua huzuni na kuacha na majuto.
2007 wakati walikuwa na battle na hao hapo nje, risasi karibu 2-3 iliingia kwa nyumba yake, na bahati mzuri tulikuwa tu huko ndani na hakujeruhia mtu, lakini mpaka leo hii ukiingia kwa nyumba yake unapata kitundu ya risasi 3 juu ya upaa yake.
Sifa mbaya ya mtaa wa Kondele pia imewatia aibu.
Tukienda kutafuta msichana mahali tunaambiwa nyinyi watu ya Kondele mnapiga watu, mnaenda kupiga msichana yetu. Au kijana pia msichana yetu akienda kuoleka mahali unasema oh, mtapiga sisi kama vile watu ya kwenu wanapiga watu. So hapo tunaona inatuharibia jina,
They used to pick me up at school, and then they knew that was his name. So they told me, you talk to your grandfather to tell those people to keep quiet, because now our school, we won't have to come to school and we're in Form 4. How will we do? So basically, sometimes it's frustrating.
Familia hii inajitenga kwa fujo zinazotokea kila mara katika eneo hili.
Si hasa watoto ya wazaliwa ya boma ya Ondele ndio wanafanya fujo.
Kwa siku 7 mfululizo, polisi wamelipua vitoa machozi kuwatawanya kundi la vijana wanaokaidi amri ya serikali ya kutotoka nje baada ya saa 1. Naam, laiti marehemu mzee John Ondele angefufuka kutoka katika kaburi yake, basi angekuwa ni mwingi wa huzuni, kwani jina lake limekuwa lenye sifa mbaya, na sasa familia yake inawarai wakazi wa eneo hili kutomharibia jina. Baraka Karama, K24, Kisumu.